Shikamoo baba.
Marhaba.
Samani. Mimi nimekuja hapa Dar es Salaam kutafuta maisha. Mamangu nyumbani ni mgonjwa sana. Babangu amefariki.
Umetokea mkoa gani?
Natokea Babati.
Babati sehemu gani?
Stendi.
Na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema.
Una umri gani?
Na miaka 18.
18 kweli?
Ndiyo kweli.
Wewe bana, mimi sitaki kesi na serikali. Ona 18 kweli?
Ya.
Mimi sipendi uongo.
Kweli.
Kuna serikali 18 umefika kweli?
Ndiyo ni kweli.
Wow. So beautiful. Like swing like butterfly. Ha. Katoto kameumbika balaa. Lakini huyu anaweza kawa tena 20. Cheki, cheki lips, cheki masikio yake. Wow, I like it. Yaani sio saa 6. Hii ni saa 2 asubuhi, watu wanakunywa chai kifuani. Dede. Hoi. Ah, najitupa mie maji mafupi haya. Hebu nichume hilo jani hapo nyuma. Hilo hapo. Sawa, haina shida kwa sababu umesema una miaka 18 na unataka kusaidiwa. Mie nyumba nayo kubwa tu, takupeleka nyumbani kwangu, tapata msaada. Lakini msaada ni ghali. Hakuna msaada wa bure bure siku hizi. Lazima kuna sehemu utagharamika. Ila kuanzia hapo kuna 18 na kuendelea. Ingekuwa ni chini ya miaka 18 nisingekubali kuingia hatiani na serikali. Kwa narudia, nitakusaidia. Follow me.
Asante.
Mkulungwa, Master Mazuna, ndio vile unajua kwa nini nimekuita majina matatu. Cha kwanza hapa tumekaa kama sanamu ya Bismini lile la posta, yaani tumeganda tunatoleana macho tu, muda mrefu tu tumekaa. Unajua kuna muda akili inachanganyikiwa. Sisi hapa tunataka kujua jambo moja tu, nadhani unanielewa mzee. Sisi tunachotaka kujua mustakabali nzima kuhusu maisha yetu, tunaishije?
Habari za leo. Nawasalimia jamani.
Freshi tu yani, baridi si hatuko poa.
Sio mnanikumbuka?
Hii wapi?
Masela, hamna kupoteza muda. Fanyeni kama mlivyokubaliana wazee. Kama mmeanza na mafuta kama maumivu fanyeni hivyo. Si ndio mama? Ansei.
Ah, we you bastard.
Wewe tulia.
Mafuta tena.
Twende Masela.
Jomba, ukifanya hivyo utakuwa umeangalia ulipotoka. Acha mbaya hiyo. We nani huyu? Huyu hapa nani? Eh?
Mume wangu.
Mume
Mume wangu mimi sio mume wako, mume wangu.
Wewe tulia wewe.
Ah. Ndio bi mkubwa uliyatindinganya na mjombangu ujue. Ah, uliingia cha kike. Si unajua? Kosa wanajeshi hapa sasa hivi mlikuwa mmeisha nyewe.
Lakini nilikuwa napita kule nikawaona nikasema nije niwasalimie kwa sababu siku zile bila nyie kwa kweli mimi na mjomba wenu maisha yetu yangekuwa sio mazuri kwa sababu yule mwanaume alikuwa amekasirika kama mnavyojua. Kwa kweli mimi nawashukuru sana. Lakini hata hivyo kwa bahati mbaya yule mwanaume ameniacha.
Mwenzetu vipi? Maana sijakuelewa kabisa.
Nadhani nimekuelewesha vizuri. Labda tu kwa sababu una huruka ya kubishana bishana na masikio yako ni mazito, unaweza usinielewe. Nimesema haka ni kabinti. Aha, kutoka huko Babati. Hakana ndugu hapa. Kanahitaji msaada. Kwa hiyo nilivyomtazama kwa umri wangu na roho yangu, nikasema kwa nini nisimsaidie binti mdogo kama huyu asije akaenda kuingia kwenye makundi ya wahuni, wala unga, wanywa mapombe yale ya barabarani ya hovyo, madanguro. Nikasema tumchukue tumstili huyu mtoto, ni kama tumemzaa sisi, dada yangu.
Hivi kakaangu wewe akili zako ziko sawa sawa kweli? Eh? Huyu binti unamfahamu vizuri?
Alafu pia hata yule mjomba wako nimeenda nimeongea naye, lakini amenijibu maneno shit sana, yani kwa kweli. Nikasema nisiwe mchoyo wa fadhila kuja kuwashukuru nyie kwa kile mlichokifanya siku zile.
Oya. Sema bi mkubwa mwenyewe kwanza nilikuona kwamba umeingia cha kike wapi ujue? Mimi mjomba wangu mwenyewe chizi yule. Afu akona wewe unaenda kumwacha mume wako, afu unakuja kwa mtu ambaye hana mipango yoyote katika mazingira ya maisha. Yaani pale wewe uliharibu. Si unajua? Kwa dakika za mwisho ulikuwa unatakiwa kuangalia yule mume wako alikuwa bora. Mimi nimefaa vile kumsave mjomba wangu ujue, lakini si unajua?
Ndo hivyo tuseme tu sasa yameisha, sina jinsi. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa napita natoka siku zile sijafanikiwa kuwaona, leo nikasema ngoja nije niwashukuru kwa kile kilichotokea. Bora uzima, kikubwa ni uzima. Nashukuru sana.
Baridi bi mkubwa. Ah. Unajua sema mjomba wangu mimi ausho sana ujue. Kisha mharibia malengo yake bi mkubwa. Sema tuachane nayo. Mlikuwa mnasemaje kwanza?
Mada iliyokuwepo hapa na kuhusiana na swala zima, vipi kuhusiana na mustakabali wa maisha yetu.
Ah. Okay, sawa, nimewaelewa.
Simjui, ndio maana namsaidia, kwa sababu ningekuwa namjua ingekuwa sio msaada, ni lazima. Kama tunavyomlea Mazuna hapa, hatumsaidii, ni wajibu wetu kumlea. Msaada unatoka sehemu ambapo sio haki yako kutoa kitu.
Yaani nikimtazama kabisa huyu binti, yani naona kabisa huu ni mtego. Kakaangu huu ni mtego. Ukimtazama huyu kweli anakosa pa kuishi huyu.
Si unaona hata kalivo kenyewe.
Hana pa kukaa huyu. Huyu atakuwa ametumwa. Haya, unasema unamsaidia, analala wapi?
Unavyoamua kumsaidia mtu, hata maandiko yanasema toa kile cha rohoni kabisa. Yaani huyu nitakapolala mimi na yeye atalala hapo hapo, yani ng'adu kwa ng'adu.
Haki ya Mungu hauko timamu. Yaani ulali na huyu binti. We binti. Yaani mimi ni mtu mzima nikikutazama kabisa wewe. Wewe ni chambo umetumwa.
Kwani wewe tutakachana hako katoto jamani? Oh, vipi huyu? Mbona ananikuta ananimudu ananiweza? Hiki nini jamani? Mtu unamuelewesha kila kitu, mambo ya msaada, mtu tayari mtu kaingia kwa mfumo, mpurushie mwenyewe ndege wangu mwenyewe kalikuwa katoto kakumachia machia, nakakuza kuza, anakachukua anakatorosha. You bastard!
Tabia unayofanya we binti sio nzuri kabisa. Ungekuwa sehemu nyingine, wangekuwa wameshakutoboa hayo macho au kukuua kabisa kwa kitendo unachokifanya. Alafu unavyomwamini yule unamfahamu? Unamfahamu vizuri yule? Unaijua akili yake wewe? Yule akili yake ni mbili kasorobo. Ana uwezo kufanyia kitu chochote kile. Anaweza akakubaka, aidha akakuua. Sasa basi, naomba pale nyumbani kwangu usikanyage, marufuku nisikuone. Na nikikuona nitakachokufanyia hautaamini. Mwenda wazimu wewe.
Naomba unisaidie mama. Nimekuja kutafuta maisha. Sina baba. Nimebakiwa na mama tu. Naomba unisaidie mama.
Nitakunasa makofi ya binti wewe. Usinichukulie mjinga mimi. Mimi nina akili Alafu mimi ni mtoto wa mjini, nimezaliwa hapa. Maisha yote nimeyapitia mpaka kufikia umri huu. Kwa hiyo huwezi ukanidanganya kwa chochote, kwa lolote. Na aliyekuagiza mwambie amebounce. Mwenda wazimu wewe. Kwa akili yako wewe nakutuma mimi sijapitia mengi. Kufikia huu umri nimepitia mengi kuliko unavyodhani. Kwa hiyo ninajua unachotaka kukifanya wewe. Na hiyo tabia acha mara moja. Toka ndani ya macho yangu. Toka mbele yangu mjinga wewe. Bavu kweli huyu mtoto. Mtoto vingine sijui vimetokea wapi. Kuja kutukanisha tu wazazi kwamba mjalelewa, kumbe mnajifunza tabia za ovyo ovyo mnapokuja mijini huko.
Afande Gondo.
Yes boss.
Nei.
Abe.
Sasa mimi naona mission imefeli.
Yeah, kweli mission imefeli. Imefeli kweli Mr. Kipimo. Na yule bwana sijui amepatwa na machale ya namna gani. Kwa sababu laiti kwamba angemruhusu huyu ninja alale pale japo usiku huu mmoja, cha mtema kuni angekiona, cha moto angekiona, kwa sababu mipango ambayo nimeipanga na huyu, mipango ambayo tumeipanga, hizi uniforms zingefanya kazi leo. Kwa hiyo leo tungemtia nguvuni na tungemnyoosha, tungemuonyesha sisi nani. Sasa kwa hili nadhani inahitaji tutumie mbinu nyingine mbadala. Sijui unaonaje mkubwa?
Sawa. Nei.
Abe. Abe.
Mimi nadhani nilishakamilisha malipo yako kabla ya kazi.
Ndio boss.
Sasa endapo nitakuhitaji kwenye dili nyingine, nitakushtua.
Sawa. Mr. Gondo.
Yes.
Mr. Kipimo. Hilo limeisha. Simu zitaita.
Poa poa.
Wakati mwingine.
Okay, poa. Komando. Sasa bwana, tuachane nayo. Si watu wakubwa bwana, mbinu zipo nyingi, askari heshimu mipango. Kuna jambo nataka tuongee kidogo. Unajua siku mbili tangu umenipa ka advance haka, matumizi yalikuwa makubwa kidogo. Sasa kama utojali mkubwa, ningeomba basi at least uchange karata yako mara pili, angalia mfuko kama upo, unipe hata kahela kidogo, ili mradi hizi siku mbili hizi nipate hata sehemu nikate maji kidogo, nipate ujasiri wa kutafuta kesi nyingine. Na kwa mimi ni mkubwa.
Afande Gondo, nishakupa advance. Alafu mission yenyewe imefeli. Mimi na bado tutaendelea kupiga issue nyingi. Bado kuna mission zingine. Wewe tulia. Utapiga pakubwa.
Umenitolea mbavuni. Poa, tawasiliana.
Fresh fresh.
Haya.
Vipi? Mbona sikuelewi? Mimi ni mpako mafuta ya Bwana, nimeandaliwa kwa ajili ya Injili. Ni mwinjilisti, mtumishi wa Mungu. Alafu umenisimamisha hapa bila sielewi tatizo nini? Vurugu vurugu. Nini shida baba?
Hebu sikiliza bwana. Acha kuniambia ambia tarabu zenu huko.
Tarabu? Oh haleluya, nakuimbia tarabu. Wakati nazungumza vitu vilivyokuwa na uhai. Nataka nijaze roho yako upendo na amani na furaha, lakini sio vurugu. Haleluya. Holy holy. Baba, hebu niache basi.
Hebu tulia hapa bwana wewe.
Oh haleluya. Unapapasa mili ya Bwana. Hii ni madhabahu ya Kristo. Mimi ni madhabahu, nimeteuliwa na Bwana kwa ajili ya kutumika. Huyo unaongea na mtumishi wa Mungu. Nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuhudumia watu. Mimi ni hekalu la Bwana. Tatizo nini mtumishi? Jesus Christ.
Poa.
Nashindwa kukuelewa, basi nieleweshe tatizo nini? Kama ni utajiri huko kwa Bwana, maana nitazama Biblia inasema ya kwamba mali na fedha zote ni za Bwana. Kama ni shida, naweza hata nikaku. Oh haleluya, haleluya. Unatoa panga. Haleluya.
Sasa kwa wewe ulitakaliwe nini?
Oh haleluya. Kwa hiyo unataka unizuru mtumishi wa Mungu.
Mimi nataka hivyo viswaswadu kwanza, sitaki kuniletea habari zako bwana.
Kwa hiyo unataka kumzuru mtumishi wa Mungu.
Oa unapinga. Sema unapinga, sikiza.
Oh haleluya.
Wewe.
Angalia nini?
Wewe ngoja.
Unampiga mtumishi wa Mungu. Why unampiga mtumishi wa Mungu?
Mimi mwenyewe mtumishi wa wauni, unaniambiaje?
Unataka kunipiga vichwa? Oh, haleluya, unamwaibisha Roho Mtakatifu. Unamwaibisha Roho Mtakatifu, unataka kunipiga vichwa. Oh, haleluya.
Sikiza nikwambie ujue. Sikiza ujue.
Yesu Kristo.
Mimi niko kazini kama ulivyokuwa wewe. Usiletee miausho yako hapa.
Sasa kazi gani hii ya kukaba baba?
Kazi ya kukaba wewe hujui kazi gani ya kukaba.
Oh, haleluya. Yaani unampiga ngolo mtumishi. Mbona unachukua vitu vyangu tafadhali? Hivyo vitu ni kwa ajili ya madhabahu.
Oa wewe. Mimi sipendi kelele ujue. Oa tulia mimi nikwambia. Tulia kwanza.
Oh yes.
Unatulia utulie?
Holy, holy, Holy Spirit. We baba, mbona uogopi? Uogopi hata Mungu, uogopi hata malaika wa Bwana. Tazama, uogopi hata Gabriel. Oh, hallelujah, Jesus Christ.
Hebu acha hapa. Oa mimi nimezaliwa na laana yangu, usiniletee habari zako wewe.
Unachukua vitu vya thamani. Hivi wamenipa washirika, vina nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh Jesus.
Na kesho utaenda kanisani bila masikio hayo. Wewe subiri.
Lakini baba,
Mimi sio baba yako kelele.
kama ungehitaji basi ningekuombea tu.
Umuombee nani? Mimi nataka kuombewa. Alafu wao.
Oh, Yesu Kristo.
Ujue usiniletee miausho. Wewe.
Kumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu, nategemewa na kanisa.
Mimi mwenyewe mtumishi wa wauni.
Oh, haleluya. Basi, mtumishi.
Wewe. Mimi mtumishi wako mimi.
Basi ngoja nikupe hata maneno ya hekima ya Bwana.
Mimi mwenyewe maneno ya hekima ninayo.
Hivyo vitu unavyovichukua ni madhabahu ya Roho, eh? Ni madhabahu ya Mungu unavyovichukua hivyo. Oh, unachukua vitu vya mtumishi wa Mungu.
Mimi mtumishi wa wauni sasa.
Utapata laana kijana.
Ninayo tangu nimezaliwa. Wewe vipi wewe?
Oh, haleluya. Tafadhali naomba unirudishie. Kijana. Baba, naomba vitu vyangu.
Duniani sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye, najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia, ukisema mwanangu nakuwa wijue tamu na chungu.